Marekebisho kwenye mswada unaohusu makosa yanayotokana na mapenzi maarufu kama Sexual Offences Act yameendelea kuibua hisia, huku mwasilishaji wa mapendekezo hayo ambaye pia ni mwakilishi wa kina mama katika kaunti ya Busia Florence Mutua akipinga madai kwamba mswada huo unanuia kuwakandamiza wanaume.
Siku moja tu baada ya mswada unaohusu makosa ya kujamiiana kukosa kupita kwenye awamu ya tatu bungeni kufuatia ukosefu wa idadi inayofaa, mwakilishi wa kina mama Florence Mutua amepuuzilia mbali madai kwamba mswada huu unanuia kuwaumiza wanaume na badala yake akasisitiza kwamba nia ni kukabiliana na ongezeko la visa vya ubakaji sawa na unajisi kwa watoto ambavyo huripotiwa kila kukicha.
Tunataka mtu wao watu wa sexual offences wakuwe na mahali, especially kwa counties, kila county ikuwe na police station hata kama ni moja, ile iko na mahali pahali pazuri, unit pahali watu wanaweza enda kuripoti hiyo kesi.
Pia mswada huo unanuia kuwaadhibu walio na tabia ya kuwadhulumu wanawake kimapenzi katika sehemu za kutangamana kama vile wakati wa usafiri au hata kwenye misongamano ya watu.
Mimi sijakataza mtu kuangalia mwingine na macho ya yenye sijui hata sielewi anasema kukula na macho. Mkitaka kukula na macho muangalie, it is haiko kwa bili yangu. Kitu iko kwa ile bili yangu ni ile mambo ya intentional touching ama intentional act.
Umiwa, hakuna mtu anaitake seriously. If you go there, for example, hata ukikuta wanaume watakuharass. Kama wewe ni mwanamke umeolewa kwa nyumba, hata ukiambiwa mzee anakwambia hapana.
Hiyo mambo imekuwa too much. Alafu unapata mtu ametenda kitendo kama hiki na akipelekwa huko anaachiliwa.
Miongoni mwa marekebisho mengine kwenye mswada huo ni pamoja na kujumuishwa kwa somo linalohusu kujamiiana kwenye mtaala, kuharamishwa kwa visa vya kusuluhisha mizozo inayohusu ubakaji na unajisi nje ya mahakama sawa na rekodi ya kitaifa itakayomwezesha mwajiri kutathmini iwapo mfanyakazi wa nyumbani ana historia yoyote kuhusu makosa ya kujamiiana.
Ni wasichana wanakuwa victims. Wanakuwa victims kwa sababu wanachokosa wanaume. Unavaa vibaya, mtu akikuangalia unasema amekukosea. Umevaa vibaya, akikuharibia unasema amekukosea. Ni maadili imerudi chini.
Zamani wazazi wetu walikuwa wanavaa nguo ama walikuwa wanavaa matawi? Walikuwa wanavaa nini? Si walikuwa wanatembea uchi? Raping ilikuwa inafanyika kweli wakati huo? Haikuwa inafanyika. Tuende kwa hawa.